نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أوصيكم ونفسي في اتقوا الله عز وجل، وقد فاز المتقون. وقد قال ربنا سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kutaka sala na salamu zimwelekee kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo wa yote na wahusieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Attaqwa, uchamungu ndio sababu pekee ya kufaulu kwa mja, kwa kauli ya Allahu jalla waala aliposema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu wale ambao waliofuata yale ya Allah ambayo anataka yafanye na wakayaacha na kukatazika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaka yaachwe na waja wake, hawa ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu subhana. Vipenzi vya Allah, yaqulu subhanahu wa ta'ala: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahratan fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Vipenzi vya Allah, Allahu jalla waala anatuambia katika kitabu chake kitukufu katika Suratu Tauba aya ya 36, anasema hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allahu jalla waala ni 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allahu jalla waala ni miezi 12. Lakini Allah jalla waala akasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 hiyo kuna minne ambayo ni mitukufu kuliko miezi mingine. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi ni 12 mbele ya Allah katika kitabu chake. Haya tayari ameshayaorodhesha, haya tayari ameshayatolea ufafanuzi, ameshayatolea ubainifu katika kitabu chake. Lakini idadi hiyo iliyoko tangia siku ambayo Allah jalla waala ameumba mbingu na ardhi. Minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu kuliko miezi mingine. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa sawasawa, ndio dini iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msije mkazidhulumu katika miezi minne hiyo, katika miezi hiyo mitukufu nafsi zenu.
Kwamba Allah jalla waala anatupa ufafanuzi waja wake na kutuelezea idadi ya miezi ambayo yeye Allahu jalla waala ameiumba katika ulimwengu tangia alivyoumba mbingu na ardhi. Anasema miezi ni 12, lakini akachagua miezi minne miongoni mwa miezi 12 hiyo kuwa ni mitukufu kuliko miezi mingine. Akasema hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa sawa. Maelezo haya mliyopewa mnapewa na Mola wenu, ambayo yeye maelezo haya ameyajalia katika dini iliyonyooka, dini ya Kiislamu. Basi msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu, kwa maana msiwe mwenye kukita katika maasi kwenye miezi hiyo, bali iwe ni kinyume chake, mwe wenye kupupia zaidi katika kumcha Allah, katika kufanya khairati tofauti tofauti, katika kufanya ibadati tofauti tofauti, kwa sababu miezi hii mitukufu na malipo yake yanakuwa makubwa mbele ya Allahu jalla waala endapo tutakapojikita katika yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Hababu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa, warawa al-Imam Ahmad, amepokea Imamu Ahmad an Abi Bakrata, kutoka kwa Abu Bakr, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, khataba fi hijjatihi, alihutubia katika hija yake. Makusudio ni hijjatul wadaa. Imenasibishwa hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaijipo zaidi ya hija hii ambayo yeye aliwaaga Waislamu katika hija hii. Kwa hiyo alihutubia katika hija yake, faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, jueni, inna zamana kad istadara kahayatihi, hakika ya nyakati zinazunguka kama mfumo wake ambao Allah jalla waala ameumba katika mfumo huo. Zama zinazunguka, tumepitwa na Shaabani tutafikiwa na Shaabani, tumepitwa na Ramadhani tutafikiwa na Ramadhani. Inna zamana kad istadara, hakika ya zama zinazunguka kahayatihi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, yauma khalaqa samawati wal arda, ambapo mfumo huo Allah jalla waala ameweka siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Alafu Mtume sallallahu akasema, as-sanatu, mwaka 12 shaharan, una idadi ya miezi 12. Minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo, arbaatun hurumun, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu miongoni mwa minne hiyo ni yenye kufuatana, baada ya huu na kufuata huu. Dhulqaada ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Dhulhijja, wal Muharram na Muharram. Lakini Mtume sallallahu akasema wa Rajabu mudarru, na Rajabu ambayo imejitenga, manake munfaridu, yeye haijakuwa ni yenye kufuatana na wenziwe. Wa Rajabu mudarru alladhi baina Jumada wa Shaaban, Rajabu ambao upo kati ya Jumada na Shaaban. Ahbabu fillah, huu ni ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni miongoni mwa kazi za Mtume. Endapo nipokuja aya mujmala, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaifafanua kwa wale ambao anawaelezea aya hiyo, anaifafanua kwa umma wa Kiislamu ili mali ipate kufahamika ufahamu uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu akafafanua aya ile ya Allah aliposema idadi ya miezi ni 12, miongoni mwa miezi hiyo kuna minne iliyokuwa mitukufu. Mtume sallallahu akaifafanua kwa kusema miezi hiyo mitatu ni yenye kufuatana, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, lakini vile vile na Rajabu ambao ndio mwezi tuliokuwa nao. Ahbabu fillah, nahnu, sisi hapa tulipo tupo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu, miezi ambayo Allah jalla waala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu katika miezi minne hiyo nafsi zenu. Jikiteni katika kumcha Allah, jikiteni katika kufanya ibada za Allah jalla waala katika miezi minne hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu katika miezi minne hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhabarisha kwamba miongoni mwa miezi hiyo ni Rajabu, mwezi tuliokuwa nao, ikiwa leo ni tarehe 12. Ahbabu fillah, tupo katika mwezi mtukufu, mwezi ambao tunahitajika tujikite zaidi katika kumcha Allah, katika kufanya ibadati tofauti tofauti, katika kufanya yale ambayo yanayompendeza Allah, kila lile ambalo linampendeza Allah na kuliridhia, basi tunahitajika tujikite nayo katika kuyafanya mambo hayo, ili mradi tupate malipo makubwa zaidi kwa Allah jalla waala. Ahbabu fillah, ma uhditha fi hadha shahri, yale ambayo yaliyozushwa katika mwezi huu ndicho kitu ambacho tulichokiangalia zaidi katika hotuba yetu. Tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, vipi ambavyo vinavyofanywa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajavifanya.
Si yeye tu, wale ambao waliofuatia maswahaba wake, ama qurunul mufaddala, karne zilizofadhalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hakika ya waliokuwa bora katika watu wangu ni karne hii niliyokuwa nayo, kisha wanaofuatia, kisha wanaofuatia. Kwa mambo haya ambayo yanafanyika katika mwezi huu, 90%, 100% hajakuwepo katika kipindi hicho. Ndio mambo ambayo tunataka tuyaangalie. Ma uhditha fi hadha shahri, yale yaliyozushwa katika mwezi huu wa Rajab. Hababu fillah, jambo la kwanza miongoni mwa mambo ambayo yaliyozushwa katika mwezi huu, takhasisuhu bisawmi, kuhusisha huu mwezi kwa ajili ya kufunga, kwamba kuna baadhi ya watu wanaohusisha mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kufunga kama ulivyokuwa mwezi wa Ramadhani, kwa maana funga kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mwezi. Jambo hili halijakuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajalifanya Mtume wala maswahaba wake, wale wale waliofuatia maswahaba, wale wale waliowafuatia maswahaba, wote hawajafanya mambo haya, bali wanazuoni wamesema kwamba jambo hili lilizuka katika karne ya nne, karne ya nne kutoka katika hijra, yani tangia Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame kutoka katika mji wa Maka kwenda Madina, inamaanisha ni miaka 400 ndipo ambapo kukaja kuzushwa habari hizi za kufunga katika mwezi wa Rajabu kwa kunasibisha kwamba ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo watu wanafunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hababu fillah, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu, wa amma saumu Rajab, ama funga ya mwezi wa Rajabu, bikhususihi, wakihusisha mwezi huu kwamba mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi watu kufunga, fa ahadithuhu kulluha dhaifatun, hadithi zake zote zilizokuja katika jambo hili ni dhaifu, kwamba hadithi si sahihi, hazijatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au pia kuna dosari katika hadithi hizo. Kutokana na hivyo basi hadithi zake hazina nguvu, kulluha dhaifatu, hadithi zote zilizokuja katika swala hilo ni dhaifu, bali maudhua. Lakini si kwamba ni dhaifu tu, bali maudhua ni zenye kuwekwa, si sahihi kabisa, hazipo zenye kuwekwa na watu fulani. La ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, watu wa ilmu wanazuoni hawaegemei hadithi yoyote miongoni mwa hadithi hizo, kutokana na hadithi si sahihi ambazo zilizokuja katika swala zima la kufunga katika mwezi huu wa Rajab. Wanazuoni hakuna yeyote ambaye anaegemea katika hadithi hizo au katika moja miongoni mwa hadithi hizo. Walaysat min adhaifi, lakini si katika dhaifu alladhi yurwa fi fadail bali ammatuha min almawdhu'ati almakdhubat, lakini si kwamba ni dhaifu miongoni mwa dhaifu ambazo zinapokelewa kuzizungumza na kuzitumia katika fadhila zake. Hapana, hizi hazifai moja kwa moja, lakini hizi ni katika almawdhu'at, ni hadithi zenye kutengenezwa zenye kuwekwa, almakdhubat, hadithi si za kweli, za uongo. Ila an qala rahimahullahu ta'ala, mpaka pale alipofikia kusema Allah mrehemu, saha ni sahihi au imesihi, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hakika ya Umar ibn al-Khattab kana yadribu aidi an-nas, alikuwa akipiga mikono ya watu, liyadau aidiyahum fi ta'ami, ili waweke mikono yao katika chakula, fi Rajab, katika mwezi huu wa Rajab. Wayakulu, na anasema Umar radhiallahu anhu, la tushabbihuhu bi Ramadhana, msiufananishe mwezi huu na Ramadhani, msije mkafunga mwanzo mpaka mwisho wa mwezi kwa kusema tunafanya khairati, mkaja kufananisha na mwezi wa Ramadhani. Haki imekuja katika kufanya hivyo ni mwezi wa Ramadhani peke yake. La tushabbihuhu bi Ramadhana, msiufananishe mwezi na Ramadhani. Wayakulu, lakini vile vile na alikuwa akisema Umar radhiallahu anhu, inna Rajaba, hakika ya mwezi huu wa Rajabu, kana yuadhimuhu ahlul jahiliyati, walikuwa akiutukuza zaidi watu wa kijinga, watu ambao walikuwa kabla ya zama za Uislamu. Falamma kana alislamu turika, pindi ulipoingia Uislamu jambo hili likaachwa. Huyo kulingana na maelezo haya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambapo akaleta kauli ya Umar radhiallahu anhu, inatuwekea wazi kwamba jambo hili halijakuwepo katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufunga mwezi mzima wa Rajab ni mwezi mtukufu kweli, ni miongoni mwa miezi mitukufu, lakini ibada zetu tunatakiwa tuzifanye katika kaifia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imeonekana akifanya jambo hilo. Katika masala ya ibada zote zinakuwa ni haramu isipokuwa zile ambazo zilizokuja dalili yake kwamba jambo hili linafanywa.
Dalili yake ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo hilo, alilizungumzia. Endapo tutakapoona kwamba hakuna mfumo sahihi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusika nao mfumo huo katika kuendesha ibada hiyo, tunasema hiyo ibada si sahihi, bali ilikuja baada yake. Kwa hiyo Waislamu hawatakiwi kusimama nayo kwa sababu ni jambo ambalo lililozushwa, ma uhditha fi hadha shahri, kilichozushwa katika mwezi huu. Kwa hiyo nani Umar radhiallahu anhu, imethibiti ya kwamba yeye alikuwa akiwazuia watu waache kufunga katika mwezi huu na wawe wanakula wanafanya harakati zao zingine kama kawaida. Kwa sababu gani? Alikuja kuhofia wasije watu wakaufananisha mwezi huu na Ramadhani, kwamba mwezi uliokuja haki yake kufunga mwezi mpaka mwanzo mpaka mwisho ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kufunga mwezi huu wa Rajabu mwanzo mpaka mwisho ni miongoni mwa mambo yaliyozushwa, na man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu. Mtume sallam anasema mtu yoyote atakayezusha katika jambo letu hili katika huu Uislamu jambo ambalo halijakuwepo tangia hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi jambo hilo atarudishiwa mwenyewe, hatupata malipo, bali ataadhibiwa kutokana na hilo ambalo alilolianzisha. Ababu fillah, ma uditha fi hadha shahri, yaliyozushwa katika mwezi huu miongoni mwayo ni salatu raghaibi. Salatu raghaibi hii ni swala ambayo inaswaliwa katika mwanzo wa usiku wa Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Rajab. Kuna ambao waliotengeneza mfumo huo, ulipoingia mwezi wa Rajab, ile Ijumaa ya kwanza wanaswali swala hiyo wanaita salatu raghaib. Swala hii wanaiswali kati ya magharibi na Isha, ina rakaa 12. Mfumo wake inaswaliwa rakaa mbili mbili, lakini katika kila rakaa kunasoma suratul Fatiha, kunasoma suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu, lakini inasoma suratul Ikhlas mara 12 katika kila rakaa. Sasa swala hii pia haijakuja dalili yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba si sahihi katika Uislamu. Ababu fillah, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema Imam Nawawi Allah mrehemu, waqad suila an salati raghaib, na hakika yeye Imam Nawawi alikuja kuulizwa juu ya swala hii salatu raghaib ambayo inaswaliwa katika Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu wa Rajab. Hal hiya min sunna? Aliulizwa, je, hiyo ni sunna? Hal hiya sunna tu, je, hii ni sunna kwamba ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au bid'a au ni uzushi, yani jambo ambalo lililokuja baada ya Mtume? Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema Allah mrehemu, hiya bid'atun kabihatun, hii ni kabiha, ni bid'a mbaya, yani miongoni mwa bid'a ambazo zilizokuwa mbaya mno ni hii katika swala, katika mwezi huu kuswali swala hii salatu raghaibi. Imam Nawawi yeye alisema kwamba ni miongoni mwa bid'a zilizokuwa mbaya mno, munkaratun ashaddu inkari, lakini ni jambo ambalo lenye kuchukizwa, tena lenye kuchukizwa sana kuliko mambo mengine. Wal-i'radu anha, na vile vile wa munkaratun ashaddu al-inkar mustamilatu ala munkaratin, ni yenye kukusanya munkarati tofauti tofauti, imekusanya mambo mengi yenye kuchukiza mbele ya Allah jalla waala. Fayutaayanu tarkuha, basi kunahitajika kuainishwe na kubainishwe kuachwa kwake swala hiyo kwamba si sahihi. Walirabu anna, na kuipuza au kuipinga. Walinkaru ala fa'iliha, lakini kumkemea yule ambaye atakayekuwa na swali swala hiyo, kumpa mawaidha na kumwonya yule ambaye atakayekuwa na swali swala hiyo. Wala yughtaru bikasrati lfa'ilina laha, wala watu wasighurike wasidanganyike kwa wingi wa wenye kuiswali swala hiyo, kwa kusema mbona watu wengi wanaswali, watu wasighurike na hilo. Salatu raghaib, swala hii ambayo inaswaliwa katika siku ya kwanza na ni Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu wa Rajabu ni miongoni mwa mambo ambayo hajathibiti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu fillah, ibada zote zinatakiwa tuziangalie katika namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza au ameifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kioo cha umma, yeye ndio ambaye tunatakiwa tumfuate. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema Muhammad, waambie watu wako, endapo mkitaka kupendwa na Allah, mkiwa nyinyi mnasema mnampenda Allah, fattabi'uni, cha kwanza nifuateni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtakaponifuata mimi yuhibbukumullahu, Allah ndipo atakapokuja kuwapenda. Lakini waqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni kiigizo kilichochema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule atakayekuwa anatarajia kukutana na Mola wake, lakini anatarajia kuna siku ya mwisho, kuna malipo kwenye hilo, basi kunahitajika mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya tuliyoyasema hayajakuwepo, mtume hajayafanya, min aina, ametokea wapi? Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyozushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamea kwa mambo ambayo yaliyozushwa mtu kusimama nayo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahbabu fillah, tupo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu aliyesema Allahu jalla waala kwamba tangia alivyoumba mbingu na ardhi aliiumba miezi hii 12, ambapo akachagua miezi minne kuwa mitukufu miongoni mwayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kutubainishia miezi hiyo mitukufu ili mradi tuijue. Akasema kwamba miezi mitatu miongoni mwa miezi minne hiyo inafuatana, ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, lakini na mwezi mmoja miongoni mwa miezi minne hiyo ni munfarid, uliojitenga na wenziwe, Rajabu, ambao ndio mwezi tuliokuwa nao leo, ni siku ya 12. Hababu fillah, tunazungumzia yale ambayo aliyokuwa hayajakuwepo katika kipindi cha Mtume yakiwa yanafanyika katika zama zetu hizi, katika wakati wetu tuliokuwa nao. Tumeona kwamba mojawapo ni kufunga mwezi wote huu wa Rajabu, ni jambo ambalo halijakuwa sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijashuhudilika Mtume akifanya hivyo. Lakini vile vile jambo lingine ni kuswali salatul raghaibi katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu, ambapo wengine wafanyaji katika hayo tayari wameshayafanya. Tumeona kwamba ametuambia watu wasidanganyike na wingi wa wafanyaji juu ya jambo hilo. Tunachohitajika uhakika wa hiki tulichokifanya ni katika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisimamia, alikifanya na kukihamasisha kwa watu wake. Ama ikiwa kinyume na hivyo, basi tutaacha, kwa sababu jambo hilo ukilifanya tayari linakupeleka katika yale ambayo Allah jalla waala ameharamisha, na utakapoingia huko utakuwa umechagua mlango wa kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo lingine, ihtifalu bi lailatul Israi, kusherehekea Lailatul Isra. Kuna baadhi ya watu ambao katika mwezi huu wa Rajabu ikifika siku ya 27, mwezi 27, wanaitakidi kwamba siku hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri safari yake ya Isra wal Miraj kutoka Maka kwenda katika Baitul Maqdis, na vile vile kutoka hapo kupanda kwenda kwa Allahu jalla waala mbinguni. Yeye watu wanathibitisha au wanatayakun kwamba siku hii ndio siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasafiri katika usiku huo. Fi lailati sabi wal ishirina, ni katika usiku wa 27, yani katika mwezi huu. Fi lailati sabi ishirina, katika mwezi 27, yani usiku wa 27. Kuna ambao wanafanya jambo hilo kusherehekea, yani kwamba ni sherehe kwa wao. Ama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anatuambia tena katika swala hili la kusherehekea siku hii, siku ya 27 katika mwezi huu, anasema Allah mrehemu, la yu'rafu an ahadin min almuslimina, kufanya hivi hakujulikani kwa yeyote miongoni mwa Waislamu waliotangulia kwamba yeye alifanya, bado haijaonekana dalili katika hilo. Annahu ja'ala li lailatul Isra'i fadilatan, kwamba yeye alikuja kufanya mwezi wa Isra, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis. Hakujathibiti kwa Muislamu wote kwamba yeye alifanya siku hii au usiku huu ni fadhilatan ala ghairiha, kwamba ni bora zaidi kuliko mausiku mengine, kuliko mausiku ya masiku mengine. Hakuna mwanazuoni yoyote, hakuna Muislamu yoyote waliopita kwa kabla yetu waliokuja kuthibitisha jambo hilo, la siyama, lakini hasa hasa ala Lailatul Qadri, kwamba ukafanywa bora zaidi kuliko Lailatul Qadri, usiku wa cheo ambao unapatikana katika shahru Ramadhani. Wala kana sahabatu wattabi'una lahum biihsan, wala hawajakuwa wala kana sahabatu, wala hawajakuwa masahaba wattabi'una, na wale ambao waliowafuata masahaba lahum biihsan, Yaksuduna takhsisa lailatal israi biamri min al-umuri wala yadhkurunaha, au waliopita kabla yetu sisi wema katika miongoni mwa wale ambao waliotutangulia katika maswahaba, lakini wema vile vile katika waliowafuatia maswahaba, hakuna hata mmoja kati yao aliyekuja na maelezo au aliyetoa ufafanuzi na pia kufanya jambo hili kwamba alikuja kusherehekea katika siku yoyote miongoni mwa masiku, kusema siku hii ilikuwa ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Miraj. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo basi maswahaba wao hawajafanya, waliowafuata maswahaba hawajafanya, waliowafuata maswahaba, waliowafuata maswahaba pia nao hawajafanya. Kutokana na hivi basi kinapatikana wapi hichi? Maadamu ni jambo ambalo lilikuja likafikirika na watu baadaye, tunasema jambo hili halijathibiti katika dini, na kulifanya kwake tutakuwa tunatoka katika mipaka ya Allahu Jalla waala, kwa sababu tumeambiwa tukitaka tuwe wapendwa wa Allah Jalla waala, basi kinachohitajika ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafuata wema waliotangulia. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina, shikamaneni na mwenendo wangu mimi Muhammad, lakini pia hao makhalifa walionifuatia mwenendo wao shikamaneni nayo pia. Hao wote hawajafanya. Kutokana na hivyo basi tunasema jambo hili halipo katika Uislamu, ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyozushwa katika mwezi huu. Kwa hiyo miongoni mwa yaliyozushwa katika mwezi huu ni mambo matatu tuliyoyaona. Jambo la kwanza ni kufunga mwezi mzima. Tumehamasishwa na tunahitajika tufanye khairati nyingi katika mwezi huu kwa sababu ni mwezi mtukufu, miongoni mwa miezi mitukufu, ila kuihusisha ibada maalumu katika huu mwezi ndio jambo ambalo halihitajiki. Kuhusisha ibada maalumu mwanzo mpaka mwisho wa mwezi ni jambo ambalo halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo. Lakini jambo lingine, watu kuswali salatul raghaib katika Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu, vile vile jambo ambalo halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kushughulika kwa kusherehekea, kufurahia ndani ya mwezi 27 kwenye mwezi huu wa Rajabu, kusema kwamba hii ndio ilikuwa siku ya safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Miraj, jambo hili halijathibiti kwa wema waliotangulia. Kutokana na hivyo basi ni miongoni mwa mambo yaliyozushwa. Ahbabu fillah, tupo katika mwezi mtukufu, miongoni mwa miezi minne mitukufu. Tunachohitajika tujikite zaidi katika kumcha Allah jalla waala, ila hatutakiwi kuhusisha ibada maalumu katika mwezi huu kwa sababu ni jambo ambalo halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina siratakal mustaqima. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batilal batila warzuqna ijtinaba. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن